Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. إلهي إن لم أكن أخلصت في طاعتك تخفي عن الناس سنا طلعتك. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi ndugu waumini, nakuhusieni katika jambo la kumwogopa Allah Azza wa Jalla. Wasia huu mnatakiwa kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo, na eleweni ya kwamba hakuna maendeleo kwa upande wa binadamu wala hakuna kufanikiwa katika maisha yao ya dunia mpaka watakapofika mbele ya Mola wao, kutakuwa hakuna salama ikiwa watampa mgongo Allahu, wasimtambue, wasimjue, wasimwogope. Katika kitabu chetu Amradul Qulub kinachozungumzia magonjwa ya moyo, leo tunaondokea katika nukta ambayo inasema limadha yattabi'u an-nasu ahwa'ahum, kwa nini inafikia wakati watu wanafuata matamanio yao na kuyatupilia mbali pahala hivi maneno ya muumba wao hayana maana, hayana faida kwao. Hiyo ndiyo nukta ambayo tutakaondokea nayo. Limadha yattabi'u an-nasu ahwa'ahum, kwa nini watu wengi duniani leo wanafuata matamanio yao na kumuacha Mwenyezi Mungu Mola wao aliyewaumba? Walimadha, na kwa nini yuriduna anil haqi, wanadharau jambo la ukweli, wanadharau haki ya Mwenyezi Mungu, inakuwa kuwaje? Wattibai as-sirati al-mustaqim, na kwa nini wanadharau kufuata njia ambayo iliyonyooka sawasawa, Mtume alamwambia mfuasi wake afuate njia hiyo, na Mwenyezi Mungu akawataka viumbe wake wafuate njia hiyo. Wala yattabi'u subula, Fatufarriqahum an sabili, na wala wasifuate njia nyingine wanazoletewa na binadamu zikawaepusha na njia hiyo ambayo Mwenyezi Mungu aliwawekea, njia iliyonyooka. Khatta nabiyu sallallahu alayhi wasallam khattan, miongoni mwa masiku mjumbe Mwenyezi Mungu aliwachorea masahaba mstari fulani. Thumma tala qawluhu ta'ala, ikisha akasoma tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema, wa anna hadha sirati mustaqima, na kwa hakika hii ndiyo njia yangu ambayo imenyooka, fattabi'uhu, ifuateni, wala tattabi'u subula, na wala msifuate vijia vidogo vidogo, wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi, msifuate vijia vidogo vidogo hivi vikaja vikakuondoweni kwenye njia hii iliyokuwa sawa. Basi Mtume aliwachorea masahaba njia moja iliyonyoka vizuri, ikisha akachora vijia vingine upande wa kushoto, akaambia hivi ni vijia vya shetani, msifuate. Leo hii inakuwa kuwaje hasa binadamu yuriduna anil haqi, wanaidharau kabisa haki ya Mwenyezi Mungu, wattibai sirati almustaqim, na kufuata njia ambayo imenyooka sawasawa, njia ambayo kila siku Muislamu anaiomba kwa Mola wake mara tano kwa uchache kabisa, njia ambayo kila siku Muislamu anasimama mbele ya Mola wake na kumuomba, ya Rabbi, oh Mola wangu, ihdini as-sirata al-mustaqim, niongoze kwenye njia iliyokuwa imenyooka kabisa. Mwenye kuswali anaomba hivyo. Sasa inakuwa kuwaje mtu kukimbia kwenye haki na kaiacha njia ambayo imenyooka? Lidhalika, jawabu ya swala hilo, iddatu asbabin, kuna sababu nyingi ambazo zinawafanya binadamu wenyewe waiachilie mbali njia Mwenyezi Mungu, waione kwamba sio kitu chenye thamani kwao. Minha, miongoni mwa sababu hizo, awalan, jambo la kwanza kabisa, adamul i'tiyadi, ni kuto kabisa Muislamu, kuto kabisa kabisa binadamu kujizoesha tangu mapema. Hana kawaida kabisa kabisa, nafsi yake hakuizoesha tangu mapema, ala dhabtil hawa, juu ya kudhibiti matamanio yake, hakuizoesha nafsi yake tangu mapema, hakujizoesha hivyo mtu. Mina sighari, utotoni kwake mtu hakujizoesha kujizuia na mambo ya matamanio. Sasa alipokuwa mtu mzima akazoea hivyo. Tofauti kabisa kabisa mtoto ambaye anafundishwa adabu nyumbani na mtoto ambaye afundishwe adabu makazi yao, kwenye wakati ambapo wanakaa kwenye watu wenye heshima zao, ni vitu viwili tofauti. Wa idha fa'alu fahishatan, na watoto wadogo wanapofanya makosa, wakishafikiwa umri wa utu uzima, umri wa kubalighi ule, wana uwezo sasa kupambanua jema na baya. Wa idha fa'alu fahishatan, wanapofanya uovu, qalu wajadna alaiha abaana, husema uovu huu tuliokuta nao wazazi wetu tangu mapema. Tunafumbua macho majumbani, mtoto anafumbua macho nyumbani, anakutia TV, amewekewa wasanii kike kiume, wanademka uwanjani wakiwa uchi kabisa. Akitoka pale na yeye amehifadhi kila kitu, anaachiwa wachezaji mipira, aangalie namna anavyokwenda na yeye. Bahati mbaya au bahati nzuri, siku mbili tatu unamuona vile vile. Hakadha wa idha fa'alu fahishatan, wanapofanya watu maovu, Qalu wajadna alayha abaana, husema sisi tumewakuta nayo wazazi wetu maovu hayo wanafanya, na sisi tukaiga kwao. Wallahu, na Allah mwenyewe amarana biha, ametuamrisha kwenye maovu hayo. Wazazi wetu wametulingania, wametufundisha kwamba Mwenyezi Mungu kafundisha hivyo. Qul Muhammad, hebu sema wafuasi wako wakusikie, nimekutamkisha nini mimi? Mimi nikwambia nini? Inna Allaha, waambia kwamba Allahu la ya'muru bil fahsha'i, haamrishi Mwenyezi Mungu uovu. Atakuluna ala Allahi ma la ta'lamun, mnakaa kwenye mabaraza, kwenye maskani, huku mkijisemea tu mambo ovyo ambayo hamna utaalamu nayo, mnamsudia mambo mabaya Mwenyezi Mungu. Basi hivyo ndivyo kawaida ya mtu anapokosa kudhibiti matamanio yake tangu mapema kabisa utotoni, akaingia kwenye bahari ya maovu, basi ukubali kwa hakika inakuwa ni ngumu sana kung'oka, ni ngumu sana kuacha kabisa, kwa sababu nafsi ishazoea hivyo. Mmoja katika wataalamu wa dini waliotangulia alikuwa na safari huku amepanda mnyama wake, kadondoka chini kutokana na spidi aliyokuwa nayo. Fauthiba ala dhalik, ilibidi alaumiwe sana na wenzake, wewe mtu mzima sasa hivi kupanda wanyama kama hawa huwezi kabisa. Walidhani kwamba amevunjika mwili wake, akamwambia hadhihi aljawarihu, kwa hakika viungo vyetu hivi sisi hafidhnaha anil maasi, tulivihifadhi, hatukuingia katika makosa ya kumkera Mola wetu, bisighari, utotoni kabisa, udogoni. Fahafidhahu Allahu lana, Mwenyezi Mungu akatuhifadhia viungo hivi fi sighari, fil kibari, wakati tushakuwa watu wazima kabisa. Tofauti tofauti kabisa mtu ambaye ameleleka katika mambo ya ibada na mtu ambaye hakuwa mwenye kushughulika na mambo ya ibada, uzee wake anakuwa tofauti kabisa. Mwenyezi Mungu anampopotoa, anamnyang'anya nguvu yule mtu ambaye hakushughulika na mambo ya ibada, hakushughulika na Mola wake, anakuwa tofauti kabisa na mtu ambaye ameshughulika na Mola wake. Kwa hivyo jambo la kwanza kabisa, adamu li'tiyadi, ni mtu kuto kujizoesha tangu mapema, ala dhabti hawa, juu ya kudhibiti matamanio yake alionayo, mina sighari, utotoni, hakujizoesha kujizuia. Fayanshau tiflu, sasa kwa namna hiyo anaondokea mtoto mdogo ala tibai hawahu, juu ya kufuata matamanio yake, kullama, kila pale ambapo arada shay'an, anapotaka jambo kwa wazazi, kila anapotamani jambo kwa wazazi, hasana lahu, mzazi anampatia kwa sababu huruma inamjia kabisa kwa mtoto wake. Haliangalii mzazi kwamba jambo hili litakuwa na madhara kwake, haangalii kabisa kabisa mzazi kwamba hili jambo hili litamharibia mpaka itikadi yake, litamharibia akhlaki zake, hata haangalii hilo mzazi. Moja miongoni mwa masiku, wakati niko kwenye kituo cha mayatima maeneo ya Kwerekwe pale, wahusika ambao wanashughulika na ulezi wa watoto wale, basi walijiliwa na wageni wazungu. Wazungu wakaingia ndani, wakakaribishwa vizuri, wakatoa msaada wazungu kwa ajili wale ambao wanashughulikia pale. Watoto wadogo waliopo pale wakapewa vitu ambavyo vinaonyesha uchi, yani ule uchi wa mwanamume ule wameutengeneza kwa njia ya mpira, wakapewa watoto mle wachezee na wazazi wanaangalia tu.
Wanaangalia watoto wachezee kabisa kabisa, hatimaye baadaye kunakuja kutokea madhara. Kwa hivyo fayanshau tiflu, anaondokea mtoto mdogo ala tibai hawahu, juu ya kufuata matamanio yake. Kullama arada shay'an, kila pale ambapo anataka mtoto jambo kwa mzazi wake haliangalii kwa sababu hana mizani, hasalahu, anampatia jambo hilo, wa fa'alahu, na anamtekelezea mtoto huyo asiwe na tabu. Atamnunulia mtoto gololi, atamnunulia mtoto karata aweze kucheza vizuri kabisa, atamnunulia mtoto vitu ambavyo visivyofaa, atamnunulia mtoto simu ambayo kubwa sana kabisa aweze kuangalia habari za nje huko, kuangalia wahuni kabisa kabisa. Na ndio maana balaa kubwa ukiliona watoto wetu, vijana wetu wana akhlaki mbaya, ni kwa sababu ya simu ambazo walizokuwa nazo kubwa. Unamkuta mtoto wa skuli, mtoto mdogo, mtoto wa kike ameongozana na wenzake, anaambia fulani mwenzetu ule yule bana, kwanza hana bwana mmoja. Unamkuta mtoto mdogo kabisa mpaka unashangaa, watoto wadogo tayari washakuwa na mabwana skuli kule. Basi kullama arada shay'an, kila pale ambapo anapotaka jambo, hasalahu, anampatia mzazi huyo, wa fa'alahu, na anamtekelezea kabisa. La yarda'uhu radi'un, hakuna kabisa wa kumkemea, hakuna mtoto mdogo kitakachomzuia. Mtoto amepewa uhuru. Wala yamna'uhu mani'un, na wala hakuna kitakachomzuia chochote kile katika vizuizi. Mtoto anaichiwa huru kabisa, anaingia nyumbani wakati atakao na anatoka wakati atakao mwenyewe, kwa sababu ashapewa uhuru. Hata anaendelea katika hali hiyo mpaka inafikia wakati idha balagha mablagha taklifi, anapofikia sasa umri wa utu uzima, anataka kupewa mume au anataka kupewa mke. Intalaqa hawahu, matamanio yake yanasafiri, yanaondoka, yanaona hapa sio pahala pa kukaa tena, kwa sababu nishapea mimi, nishakuwa mtu mzima. Yanaondoka, yanahama, wapi yanakwenda? Yanakwenda sharafan, yanakuwa sasa ni sharqan wa gharban, yanakwenda mashariki na magharibi. Warakadat jawarihuhu, na vinatulia sasa viungo vyake, khalfa hawahu, nyuma ya matamanio yake. Sasa litahqiqi tilka al-amani, kwa ajili ya kuthibitisha na kuyapata matamanio hayo aliyokuwa nayo, yameondoka mashariki na magharibi, yakaingia kwenye moyo wake. Basi warakadat jawarihuhu, na viungo vyake vinakuwa vinatulia, khalfa hawahu, nyuma ya matamanio yake. Matamanio yanakuwa kwa mbele, utakalofanya wewe, sisi tuko nyuma yako, tunasalimu amri. Na viungo havina control kabisa, havijimiliki tena kwa sababu ishatekwa. Tayib, litahqiqi tilka al-amani, kwa ajili ya kuthibitisha na kupata matamanio, wal ahlam, na fikra zitakazomjia kwenye kichwa chake. Anatembea na mwanamke wa Kiislamu, badala ya kuficha nguo ndani ile baibui lake analipasua kwa ajili ya kuonyesha kile alichovaa ndani, alichomvalia mumewe, anakionyesha watu wapate kuona kama kitu gani. Khasatan mambo hayo hasa hasa ma fatarati murahaqa, katika kipindi ambacho cha jana cha karibuni, katika kipindi cha ujana, hasa katika kipindi kile mwanamke au mwanamume anakuwa si kila mtu, Hasikii la msoma adhana msikitini wala mteka maji kisimani, anakuwa hasikii kabisa kabisa. Wa aswatul adhani bikulli fajjin, hata kama zitatokea sauti za adhana kila upande, walakin aina sautun min Bilal, lakini nani sauti ya Bilal anayekubali kwenda kuitikia? Utawakuta vijana wako kwenye mabarabara wanacheza keram, unawakuta vijana wako kwenye viwanja vya mipira. Adhana anaambiwa Mwenyezi Mungu utaswali mwenyewe, anajibiwa hivi hivi, idhhab anta wa rusuluk, nenda mwenyewe Mola wetu na mitume wako, mwende mkafanye ibada. Ama sisi kwa hakika tuna starehe zetu, tuna mambo yetu kwa hakika, na haondoki mtu. Basi hususan mambo hayo anapofikia kipindi cha ujana. Ama hapa kwa hakika akikosa mtoto maelekezo ya dini na aelekeze matamanio yake, akifika katika umri wa ujana huna la kumwambia kabisa. Ukiyataka hayo, pita mabarabarani uwatazame vijana wetu, uwatazame mabinti zetu jinsi wanavyoharibika, wanavyokwenda kabisa, wanatembea uchi. Mtoto wa kiume unamkuta kabisa amevaa kidani, amevaa rine. Mtoto wa kiume kabisa, tena wakati mwingine anatoka katika mifupa ya Kiislamu, mazingira ya Kiislamu, unamkuta mwanamume mzima amesuka kabisa kabisa, kisha kazi amevaa bangili. Tayib, waqad akana as-sahabatu, lakini kwa hakika wenzetu masahaba hawakuwa hivyo. Wao walitilia mkazo radhiyallahu anhum, na kwa matendo ambayo wamefanya Mwenyezi Mungu amemiminia radhi sana nyingi ziwafikie wao. Wao walitilia mkazo fi tarbiyati abnaihim, katika kuwalea watoto wao, ala tiyadi dhibti nafsi, juu ya kujizoesha kuidhibiti nafsi, mundu sighari, tangu wadogo. Wao watoto wao waliwalea hivyo. Ama sisi watoto wetu tunawalea mtoto awe na uhuru. Wao hawakuwa na nafasi hiyo. Mtoto walimcontrol mapema kabisa, walimfundisha namna ya kuidhibiti nafsi yake tangu mapema kabla kufikia umri wa kubale. Wao walikuwa hivyo, na ndiyo maana ukaona wamefanikiwa, na ndiyo maana hutokuta mfano wa binadamu kama hawa. Tayib, fakanu nini walikuwa wanakifanya masahaba? Wao walikuwa yudarribunahum ala siyami, wanawalea wanawazoesha juu ya mambo ya kufunga mapema watoto wadogo kabisa, walhaji wassalati, na wanawazoesha watoto wao namna ya kumtumikia Mola wao na kumtaja na kumhifadhi kwenye nafsi zao. Walikuwa wanawalea watoto wao hivyo. Ama sisi tunawalea watoto wetu, utakuwa nani baadaye? Utakuwa waziri, utakuwa mbunge, utakuwa hivi. Sisi tunawalea watoto wetu hivyo, ama wao hawakuwa hivyo kabisa. Waliwalea watoto wao ala siyami, katika jambo la kufunga kwenye ibada ya Mwenyezi Mungu, wasalati, na katika jambo la kumtumikia Mola wao katika upande wa kusali. Wao walikuwa wanawalea watoto wao hivyo. Mtu anakwenda msikitini, mtoto anambakisha nyumbani, au mtoto anambakisha kwenye maskani, halafu baadaye anakuja kumtafuta mchawi, hali ya kuwa mchawi ni nafsi yake. Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu Mtume ameyatamka maneno akasema, kullu mauludin, kila kizaliwacho, yuladu ala alfitrati, kinazaliwa katika maumbile ya kumwabudia Mwenyezi Mungu. Ndivyo alivyoumba binadamu hivyo. Faabawahu, wale wazazi wake, imma yuhawidanihi, wao ndio watakaomfanya mtoto awe Myahudi, au yumajisanihi, au yunasiranihi, wao ndio watakaomfanya mtoto huyu awe Mnasara, mtoto huyu awe mshirikina. Mtoto huyu wakati atakuwa katika umri wa mjana ndiye atakayekamata bendera ya kwenda kwa washirikina kwamba timu yao ipate kushinda zaidi. Hakadha Unamtafuta mtoto, anakuajiri mtu, ndio nifundishie watoto wangu Qur'ani al-Karim nyumbani. Basi mtoto huyo ndo mkuu wa kuweza kumtafutia mpira, nenda akacheze. Unakwenda nyumbani unaambiwa watoto kwanza wamepumzika kwa sababu jioni alikuwa ameenda kucheza mpira hakadha. Basi wao masahaba hawakuwa hivyo, walikuwa wanawazoesha watoto wao tangu mapema ala siyami, juu ya jambo la kufunga, wasalati, na kusali, walhaji, na kwenda kumtumikia Mwenyezi Mungu, kumuitikia wito maalum kwenda kuhiji kwenye nyumba yake Allahu azza wa jalla, wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo, min al-umuri shar'iyyati, katika mambo ya kisheria. Basi wao walikuwa wanafundisha watoto wao tangu mapema. Kwa hivyo ndiyo maana wakafanikiwa. Hukusikia kabisa kabisa kwamba grupu lile, taifa lile la mwanzo aliyekuja nalo Nabii Muhammad, watu wa mwanzo wale, husikii kabisa kabisa kwamba ilifikia wakati wakakamatana wao kwa wao wanaume, na wala husikii kabisa kabisa kwamba labda walikamatana wanawake kwa wanawake, husikii kitu kama hicho, kwa sababu wao wenyewe walikuwa makini kabisa kwa watoto wao, walikuwa hawamwachii mjanja yoyote achukue nafasi kuwaongoza watoto wao, kuwakontrol watoto wao. Hawakuwa na nafasi hiyo, hawakumwachia mhuni yoyote kabisa, hawakumwachia Mngereza, hawakumwachia mzungu, hawakumwachia Myahudi awachafulie itikadi zao, kwa sababu innahum amanatu fawqa unuqihim, ile ni amana ambayo iko kwenye shingo zao, watakwenda kuwakamata wazazi wao siku ya Kiyama. Watu, baba, mimi nilikuwa naishi na wewe, lakini huna hata siku moja ulionishughulikia katika mambo yangu ya kheri. Leo nahitaji jambo jema leo. Kwa hiyo walikuwa makini kabisa kwa upande wa watoto wao. Ama sisi tunaliona jambo hili ni jepesi kabisa, tunalidhania ovyo, lakini inda Allahi adhim, kwa mbele ya Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa mno kabisa. Laisa alyatima man taha abawahu, usije ukamdhania kwamba yatima ni yule mtoto ambaye wazazi wake wameondoka, ikawa ndo yatima huyo, anateseka. Fa asaba bidunya alhakimata minhuma, akapata mtoto huyo kwa wazazi wake wawili hao elimu ya dini, wa bihusni tarbiyati zamani badila, na kwa uzuri wa malezi mtoto amepata badala. Wameondoka wazazi, lakini wamemwachia kitu maalum. Lakini innal yatima, ukitaka kumjua hasa mtoto yatima ni nani, man ni yule mtoto ambaye talaka lahu umman, talaka lahu ni mtoto ambaye amekutana na mzazi wake, amekutana na mzazi wake wa kike, takhallat, lakini kamachia ovyo, akumshughulikia katika mambo ya dini, kaenda na maji yuhoi, au aba mashghula, au kakutana na mzazi wake wa kiume baba, lakini baba kila wakati ameshughulika, kila wakati pirika, hana time kabisa kumtazama mtoto wake amepata nini leo chuoni, leo amesoma ngapi, leo kuna hadithi ngapi kapata. Hakuna hiyo, mtu mbio tu analolitafuta halionekaniki kabisa. Tayib, basi masahaba wao hawakuwa hivyo kabisa. Kanu yudarribuna auladahum, wao walikuwa wanalea watoto wao ala siyami, kuwalea katika mambo ya funga, wasalati, na jambo la kumtumikia Mola wao, walhaji, na jambo la hija, wa ghairi dhalika, na sio kuwayo, min alumuri shar'iyyati, katika mambo ya kisheria wao walikuwa hivyo. Tilka ummatun, hilo ni taifa mojawapo. Qad khalat min qabl, limekusha pita zamani. Laha ma kasabat, lina chake taifa hilo lililochuma na litahesabiwa kwa kile ambacho imechuma. Walakum ma kasabtum, na nyinyi mna ya kwenu bado. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, na wala hamtaulizwa nyinyi kutokana na yale ambayo wenzenu walikuwa wanafanya, mtaulizwa kwenu. Kwa makini. Hilo lilikuwa na jambo la kwanza kabisa Katika mambo ambayo yanasababisha watu kwa nini wafuate matamanio yake, mtu anapelekewa aya ya Mwenyezi Mungu anaikanyaga kwa miguu, ila hilo aliwi ma sami'na bihadha, sisi hatujapatapo kusikia hili fil millati al-akhira, zamani kwa wazazi wetu hatukupata kusikia hivyo. Basi mtu aya Mwenyezi Mungu anaikanyaga kwa miguu kabisa, au kauli ya Mtume mwambie kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ametueleza ya kwamba sallu kama raaitumuni usalli, hebu viumbe wafuasi wangu sallini kama mlivyoniona mtume wenu mimi ninasali. Watarasu, zibeni ukuta kabisa kabisa. Unamkuta mtu wa msafu yake imeweka msumeno kabisa, katikati pana mwanya, halafu huku ihdina sirata almustaqim, tuongoze kwenye njia iliyonyooka. Mwenyezi Mungu anamuomba kwenye njia iliyonyooka, lakini unapita kusoto. Basi sababu ambayo inasababisha watu wafuate matamanio yao na mpaka wakimbie kwenye ukweli wa Mwenyezi Mungu, sababu ni hii nukta ya kwanza ambayo tumeitaja. Nukta ya pili, mujalasatu ahli lahwai, ni ile kukaa maskani na watu wapumbao, watu wa matamanio, wa musahabatuhum, na kuungana nao kila wakati, kutembea nao. Warasulu, na kwa ajili ya jambo hili ndiyo maana Mtume akasema kuwaelekeza wafuasi wake, almar'u, binadamu, mtu, ala dini khalilihi, anakuwa yuko juu ya kipenzi, juu ya dini ya kipenzi wake. Anavyokuwa rafiki yake ndivyo atakavyokuwa yeye. Falyanzur, atupe mtazamo, ahadukum, mmoja wenu, man yukhalil, achanganyika na nani, anakaa na nani, awe makini sana mtu, nani rafiki yake, amwozesha nani binti yake, ampeleke kwa nani, watoto wake wanakwenda kwa nani, lazima awe hivyo. Asije akalalamika mtu mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya laitani bu'da al-mashriqaini fa bi'sa al-qarin, ole wangu mimi natamani kungelikuwa na umbali wa mashariki mbili, kwa sababu umekuwa ni rafiki mbaya sana wewe, kumbe ulikuwa unanipoteza kule duniani. Basi katika jambo ambalo watu wanafuata matamanio yao na kuachilia haki mbali kabisa, kuitupilia mbali nyuma ya migongo yao, mujalasatu ahli lahwai, ni ile kukaa na marafiki waliokuwa wabaya, wa musahabatuhum, na kuambatana nao, kufuatana nao. Fa inna alawatifa, kwa sababu hisia, wadawafia, na vichochezi, hisia na vichochezi, tamu, kwa hakika vinakuwa juu kabisa, vinakuwa kidogo kidogo, bimujalasati wa tuli suhuba, kwa ile kukaa na mtu aliye muovu na ule musahaba wako ukawa ni wa muda mrefu. Vichochezi na vivutio vinakuwa vinapelekea kumkubali mwenzako. Mpaka sasa unamkuta kijana wa Kiislamu kichwa chake amekinyoa nusu nusu kabakisha. Unadhani jambo gani? Ni kwa sababu ya kukaa na watu waliokuwa waovu, au anaangalia kwenye vioo, kwenye mtandao mara kwa mara. Basi kila siku shetani anapalilia tu. Shetani hamuendei mtu ghafla moja kwamba amwambie kufuru, hapana. Anamwendea kwa taratibu na kwa mitindo taratibu, na yuko tayari shetani kukuachia miaka 40, nenda tu wewe. Lakini pako pahala amekutega, iko siku utanasa tu, na amenasa wengi katika hayo. Basi fa inna alawatifa, hakika hisia, wadawafia, na vile vichochezi, tanmu, vinakuwa kabisa, bilmujalasati, kwa ile kukaa nao pamoja, wa tuli suhbati, na ule usuhuba ukaufanya ni wa muda mrefu, utakwenda na maji mtu. Faman lazama mujalasata ahli lahwai, yoyote katika binadamu atakayelazimisha kabisa kukaa na watu waliokuwa waovu, wa adama suhbatahum, na akadumisha usahiba wao, fala budda, hakuna Budi kwake yeye an yataathara bihim, lazima abadilike kwao, aathirike kwao, maneno yao, vitendo vyao, hata mwendo pia. Ilifikia wakati Unguja hapa unamkuta mtoto wa Kiislamu. Kuna msanii mmoja alikuwa anapenda, anakwenda hatua mbili tatu, halafu anaruka hivi. Watu wote vijana wengi wa Kiislamu utaona wanakwenda, halafu wanaiga mwendo ule. Kwa nini? Kwa sababu ya mujalasatihim wa tuli suhba bihim, kwa sababu ya kukaa nao muda mrefu na kusuhubiana nao kwa muda mrefu. La siyaman, hasa hasa wanabadilika mara moja, wanakuvuta mtu hasa hasa in kana dhaifa shakhsiya, ikiwa mtu mwenyewe ni mwepesi kabisa, hana zana, hana makombora ya kuweza kurusha kabisa tabia hizo mbaya, hususan atakapokuwa mtu mwepesi, hana hoja. Wa indahu, na kwake yeye mtu mwepesi, qabiliyatu, kuna namna ya ukubaliji mara moja kabisa, litaathuri, namna kwa ajili ya kubadilika, kwa ajili ya kuathirika, hususan wawe wanafanya kazi pamoja mtu. Wakati niko umri wa ujana kabisa, utotoni, nilikuwa navua na wenzangu kabisa, basi ile tunaenda zetu baharini. Wenzangu walikuwa wana tabia ya kwenda kwa waganga, sisi wengine hatuna habari. Unayaona mambo kabisa yanamwagwa kwenye nyavu zile. Ile siku mnamndoka kwenda kambini, mambo yanamwagwa kwenye nyavu, unabishana nao, unaukuta kabisa kabisa mguu wa kamba ule unafungwa pahala kwenye msai. Msai ni kamba fulani ambayo inakuwa juu halafu na chini, katikati yake panakuwa nyavu, ule unaitwa ndo msai. Ni kamba maalum hiyo inafungwa pale, halafu mguu ule unafichwa kabisa na karabu. Karabu ni yale maboya madogo madogo ambayo yanaingizwa kwenye nyavu. Basi unagombana naye mtu anakwambia tukipata samaki basi humo wewe eti. Naambia mimi itikadi yangu haiko huko. Unagombana nao kabisa watu. Basi wakati mwingine unakwenda zako kambini, watu wote kama madau 7 mpaka 10, unaoswali peke yako, mtoto mdogo. Wakati mwingine ilikuwa nikitaabika sana, unakwenda madau 4 5 6, watu hakuna hata mmoja anayethubutu kumtumikia Mwenyezi Mungu Mola wake aliye mtukufu. Na ikifika wakati wa magharibi, watu wanapanda juu, kila mmoja na bibie. Nabakishwa peke yangu pale, navua nguo zangu, nakamata mkono wa kulia, mkono wa kushoto, mkono wa kulia, naogelea, naenda zangu dauni. Saa 1 watu wanakuja saa 7, saa 6, wakati nshalala wakati huo. Sasa unapokuwa mepesi kabisa, basi unaathirika mara moja kabisa kwa watu wa namna kama hiyo. Wa indahu khususan, hasa hasa kabisa, in kana dhaifa shakhsia, ikiwa mtu mwenyewe ni mwepesi kabisa, ule utu wake ni mwepesi mwepesi kabisa, akiambiwa maneno mawili yumaji. Wa indahu qabiliya, na kwake yeye ziko alama za kuweza kukubali, kwa sababu ndio wako kazini pamoja, atafanyaje? Na pengine amevuka nchi kabisa, yuko Bongo huko, yuko mahali pengine huko Kenya kule, atakwenda wapi? Biman haulahu, hususan anaweza kuathirika kwa wale ambao wako pembezoni mwao. Na ndio maana vijana wetu hawa wanapoondoka kuna kusoma nje huko, akija hapa mtu kama alikuwa na akhlaki zake za Kiislamu anabadilika kabisa. Akaenda zake hapo jirani hapo, akivuka maji tu, akikaa miaka miwili mitatu, ukimleta hapa ni kwamba mtoto kabadilika, hana tena zile akhlaki za Kiislamu kabisa. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, kana salafu, walikuwa watu wema waliotangulia, waliosoma Uislamu vizuri na kuwasoma maadui zao vizuri, walikuwa wao yanhauna, wanakataza kabisa watoto wao an mujalasati ahli albid'i, kukaa na watu wenye kuzusha miji jambo ovyo, wakaichomeka kwenye dini.
Walikuwa wanakataza kabisa kukaa na mtu kama hiyo. Yaani mtu leo amekuwa ile harusi ile, badili ya kuwa watu wapate thawabu, imekuwa sasa harusi nyingi watu wanapata madhambi, wengine wanaingia kwenye kufuru na kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Anaambiwa wewe jina lako badilishwe, na wakati unaenda kumchukua bi harusi upite njia fulani saa fulani kabisa. Wanachafuliwa watu itikadi zao kabisa kabisa katika mambo hayo. Basi watu wema wao walikuwa wanakataza kabisa kabisa kuishi na kukaa na watu kama hao wal ahwai, na watu wa matamanio, kufata matamanio yao kinyume na sheria. Qala Abu Qilabata, amesema mmoja katika wanawachuoni wakubwa sana, Abu Qilaba rahimahullah, Mwenyezi Mungu amemiminia rehema nyingi aliko, la tujalisu, msikae kabisa ashab alahwai, kukaa pamoja na watu wenye kufuata matamanio yao, hawana kigezo cha sheria, msikae nao. Au qala, hapa kidogo mpokezi wa hii habari alikuwa na wasiwasi, ndo akasema au pengine amesema ashabu alkhusumati, watu wagomvi, watu wasiokuwa na dini mara nyingi wanakuwa ni wagomvi, watu wenye kumzushia mambo Mwenyezi Mungu wakasingizia kondo dini, mara nyingi wanakuwa ni wagomvi wagomvi sana, hususan pale ambapo wanapelekea sheria wanakuwa ni wagomvi sana. Basi anasema usikae nao hao, fa inni, kwa sababu mimi la amanu, siamini an yughammisukum, kuja kukutumbukizeni nyinyi, fi dalalatihim, kwenye upotevu wao. Sina imani hiyo. Lazima ukikaa naye atakutumbukiza kwenye upotevu lazima. Au kama watafanya hivyo, yalbisu alaikum, watakuchanganyieni baadha ma taarifuna, baadhi ya yale mambo ambayo mnayafahamu kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu, watachanganya changanya na ambayo sio, watakuchanganyeni. Haya, nyinyi mnakuja kutueleza kwamba akimu salata, simamisheni swala, endeleeni kabisa kabisa kuswali. Sasa inakuwa kwaje? Huku kuna kauli nyingine, fawailul lilmusallina, adhabu kali itawakumba wenye kuswali. Yani anakuwa na kuchanganya kabisa, wacha kukaa nao watu wa namna kama hiyo. Tayib, hiyo ilikuwa ni nukta ya pili. Nukta ya tatu ambayo inawasababisha viumbe wa Mwenyezi Mungu, binadamu au majini, wafuate matamanio yao na waachilie mbali haki ya Mwenyezi Mungu na kufuata njia iliyonyooka. Sababu ya tatu, dhaful ma'rifati billahi, kwanza kuwa mtu mnyonge, kuwa mtu fukara. Fukara wa nini? Kuwa mtu fukara na maarifa ya Mwenyezi Mungu hanayo, yuko fukara kabisa kabisa. Hii inamsababisha kwa lazima aidharau haki na afuate matamanio yake na achilie mbali njia Mwenyezi Mungu iliyokuwa imenyooka kabisa. Watu wengi ni mafukara, watu wengi wa Unguja hapa na Tanzania yote kiujumla ni kwamba wamebaki kuwa ni mafukara kabisa, na wakuwagaia sijui kama atatokezea, ila labda ipatikane rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nukta ya tatu, dhaful ma'rifati, kuwa mtu fukara na uelewaji wa kumtambua Mola wake, hana elimu ya dini. Wa dari al-akhirah, na kawa fukara kabisa, haitambui nyumba ya mwisho ambayo anaenda kuishi binadamu milele au jini, anakuwa kafukarika sana. Msije mkadhania wale ambao wenye vyao duniani, wenye mali zao ndo matajiri. Wewe bwana ni fukara. Ukikosa kumtambua Mwenyezi Mungu, wewe ni fukara, kwa sababu majumba na mali utaziacha hapa duniani, unakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu mweupe pepepe, huna lako jambo kabisa. Basi asiadaiki kabisa mtu na dunia hili, iko siku litamwacha yeye au ataliwacha kabisa. Falladhi, Basi yule ambaye la yaarifu qudra rabbihi, hatambui ukubwa na utukufu wa Mola wake, wala la yubali, mara nyingi anakuwa hajali kabisa mtu huyo asotambua ukubwa na utukufu wa Mola wake, anakuwa la yubali, hajali kabisa. Mara nyingi idha aghadabahu, wakati atakapomkasirisha Mola wake anakuwa hajali kabisa. Akipiga magoma yale, akiliza muziki ule, akimshirikisha Mwenyezi Mungu, akiingia kwenye makosa, moyo wako unakupiga kabisa. Na kama umo ndani ya gari unatamani kutoka kabisa, masafa marefu, unagombana na watu, basi yeye anakuwa hajali kitu. Hata umwambie zima, sisi hatupendi hayo, ni Muislamu wewe, anakuwa hajali kabisa, kwa sababu hafahamu heshima na utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana Mola wetu akasema katika baadhi ya maneno, innama yakhsha Allah, hakika si vinginevyo wale viumbe ambao wanamuogopa Allahu kikweli kweli, alulamau, ni wana wa chuoni wasomi. Thumma al-amthal fal-amthal, kisha hapo inakuja watakaofanana na wao katika daraja za ilmu. Huwezi kabisa kumwogopa Mwenyezi Mungu kama humjui, bal inakuwa la yubali, hajali kabisa mtu idha aghdabahu, wakati atakapomkasirisha Mwenyezi Mungu huyo anakuwa hajali, kwa sababu hamtambui yeye ni nani, hasira zake ni zipi, ana makombora namna gani. Maanahu, pamoja na kwamba la ya'lamu junuda rabbika, hakuna yoyote ajuae majeshi ya Mola wako aliyoandaa kwa ajili ya kumkandamiza binadamu na kuzikandamiza nchi, illa huwa, isipokuwa mwenyewe. Yanakuwa hajali hilo kabisa, kwa sababu hamtambui. Anamuogopa yule ambaye anamtambua yeye Mwenyezi Mungu. Mpaka utakapomjua ndio utajua cheo cha kuweza kusimama hapa mbele yake Allahu azza wa jalla. Falladhi, basi yule ambaye la yaarifu qudra rabbihi, hatambui heshima na utukufu wa Mola wake, la yubali, anakuwa hajali, idha aghdabahu, wakati atakapomkasirisha Mwenyezi Mungu hajali. Analala mtu na muziki kabisa, mpaka unapita kwenye nyumba unajiuliza, huyu kweli usingizi unakuja huyu? Majumba yote haya anajaminisha vipi na ghadhabu za Mola wake? Akimletea adhabu hapa vipi anajaminisha? Mtu anakuwa hajali kabisa na analala usingizi burudani kabisa. Wewe roho haikupi kabisa, unateseka sana, unatabika sana, kwa sababu unaamini wakati wowote Mwenyezi Mungu anaweza kuleta ghadhabu zake hapa. Mwenzako hajali kabisa. Au asahu, au kama ataingia katika bahari ya makosa kumkera Mola wake, anakuwa hajali. Falaisa fi qalbihi, kwa sababu hakuna kwenye moyo wake tawqirun lillahi, kumheshimu Mwenyezi Mungu, wa ta'dhimun lahu, na kumtukuza Mola huyo. Na ndiyo maana yuko tayari kwenda kugaragara kwenye kaburi la mtu ambaye kazikwa juzi au jana, kaburi jipya kabisa. Na ndio maana yuko tayari, ashaambiwa timu yenu hii ili ishinde, nenda kwenye kaburi la mtu ambaye alikuwa kilema, nenda kafukue ukate kipande cha sanda tuletee sisi, mechi ni ngumu sana hii, hakuna mshindi, mshindi kabisa. Na kama mshahidi kwamba nyinyi mtapata milioni 20 mtazikosa kabisa, na pengine inaweza kufikia wakati mmoja wenu akaweza kupinduka kabisa uwanjani kafa. Basi anakuwa yuko tayari kabisa kabisa mtu. Halafu wakati mwingine akitoka pale ndiye akamwambia Mwenyezi Mungu, iyyaka na'budu, kwako wewe tu Mwenyezi Mungu ndiko tunakuabudu, wa iyyaka nasta'inu, na kwako ndiko tunakotaka msaada. Muongo mja. Ta'si ilaha wa anta ta'si ilaha, unamwasi Mwenyezi Mungu, wa anta tudhihiru hubbahu, huku unadai unampenda Mwenyezi Mungu, unadhihirisha mapenzi yake. Hadha uongo, kwa sababu haya lilqiyasi shani'u, jambo hili kulipima kwenye akili ya kibinadamu ni jambo ovu baya sana kabisa, kwa sababu innal muhibba liman yuhibbu muti'u, mpenzi kwa yule anayempenda lazima anakuwa anasalimu amri kila analomwambia.
Basi anakuwa falaisa fi qalbihi, hakuna kwenye moyo wake tawqirun lillahi, heshima kumwabudia Mola wake, wala kumheshimu, wala ta'dhimun lahu, wala kumtukuza kabisa. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu kasema, wama qadarullaha haqqa qadrihi, viumbe bado hawajafika hatua ya kumtukuza Mwenyezi Mungu ukweli inavyostahiki Mwenyezi Mungu huyo kutukuzwa. Ni kweli kabisa. Yatokee matangazo kwamba kutakuwa kandanda pahala fulani, basi Waislamu, jopo la Waislamu, majority ya Waislamu watakuwa tayari kufika. Kama itakuwa ni saa 10, saa 9 mapema, mtu ashaenda kuweka nafasi, kukava nafasi. Kama katakuwa labda pengine anaswali swala, atakuja kuswali baadaye huko, potelea mbali, lakini hawezi kabisa kabisa kukosa mechi ile. Ashasikia kwamba atakuja fulani na fulani, walioshinda mwaka jana, waliochukua kombe, atakuja fulani na fulani hapa, halafu akawa nyuma, haiwezekani. Anaingia mwanzo kabisa. Wama qadarullaha, ni kweli viumbe hawajamtukuza Mwenyezi Mungu haqqa qadrihi, vile inavyostahiki Mwenyezi Mungu huyo kutukuzwa. Wal ardu jami'an, na ardhi yote kwa hakika, qabdathu yawma alqiyama, iko kwenye kabdi yake siku ya Kiyama, siku ngumu sana hiyo. Wasamawati, na mbingu, matwiyatun biyaminihi, siku hiyo Mwenyezi Mungu atazikunja kunja kwa mkono wake wa kulia, subhanahu, kwa sababu utakasifu ni kwake, wa ta'ala, na amekuwa juu, amma yushrikuna, na yale yote ambayo wanamshirikisha viumbe.
Tayib, rabi'an, jambo la nne ambalo linasababisha viumbe wengi kufuata matamanio yao, hata kama mtu anaswali basi anaswali kwa mujibu wa sheria, anaswali kimazoea, namna ya vile ambavyo amewaona watu. Haswali labda pengine hapa naswali kwa sababu kauli ya Mwenyezi Mungu imezungumza kadhaa, naswali namna hii kwa sababu kauli ya Mtume imesema namna hii, imeongoza hivi. Jambo la nne ambalo linawasababisha watu wakimbie kwenye haki na wafuate matamanio yao na waache kabisa ukweli, adamu qiyami al-akharina, ni kutokusimama watu wengine majukumu yao, bima yajibu alaihim, kwa yale ambayo ni wajibu kwao katika kulingania, nahwa sahibi hawa, kwa upande wa mtu ambaye alokamatana na matamanio yake, kuto kusimama watu kisawasawa kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu, kuitangaza vilivyo vile inavyostahiki. Hili ndio jambo ambalo linapelekea wengi kabisa kufuata matamanio yao na kuacha haki kabisa. Fataksiru nnasi, basi kufanya unyong'onyevu watu, fil amri bil ma'rufi, katika jambo la kuamrisha mema, wanahyi anil munkari, na kukataza maovu. Yuaddi, hilo jambo sababu ya watu kufanya unyong'onyevu ni jambo ambalo linapelekea ila tamadi, katika kuendelea sahibi hawa, yule mtu wa matamanio yao. Angalia miaka miwili mitatu iliyopita nyuma, watu walipoliacha jambo la Mwenyezi Mungu wakashughulika na mambo yao, kugombania jambo lao, kugombania nchi yao, Mwenyezi Mungu aliwatia mkwaju mpaka leo, wakati ambapo nchi hii katika mambo ya Uislamu ilikuwa kwa hakika imefikia hatua nzuri sana, mpaka unapita mashamba, basi watoto hijabu mtindo mmoja. Hakuna kabisa kabisa watu kufanya unyong'onyevu katika mambo ya dini. Leo hii wameanguka chini, wako chini ya chini kabisa, wako kwenye sifuri, kwa sababu ya kutanguliza hawa zao kwenye nafsi zao. Walipofanya unyong'onyevu, tamadda ashababu, vijana wakaendelea, wanisau walfatatu, na wanawake na wavigori, watoto wadogo kabisa, wakaendelea katika matamanio yao.
Hata mambo ya maharusi hayo, kuchanganyika kike kiume, wamevaa kanzu kabisa, kudemka uwanjani, na mwanamke kutoka nyumbani kwake akajitia mapodari na mawanja, kila kitu, mikono akajichafua, enda kujitumbukiza kwenye maholi, yalikuwa ni afadhali kuliko sasa hivi, kwa sababu ya watu kuachilia mbali jambo hilo na kufanya unyenyekevu, kutanguliza watu mambo yao ya kinafsi. Haendi pahala mtu kwa sababu pale hapana mshahara ulio mzuri, haendi kufundisha kwa sababu pale hapana nao jambo, hawana lolote. Basi walipofanya unyong'onyevu watu, tamada ashababu, watu vijana wakaendelea katika mambo yao ya maovu. Yuaddi ila tamadi sahibi alhawa, inapelekea jambo hilo kuendelea kabisa mtu wa matamanio, fi hawahu, kwenye matamanio yake, wa mudhihi, na kwenda kwake mtu huyo bila mubalatin, pasina kujali kitu kabisa. Hatta yatamakkana alhawa min qalbihi, mpaka sasa matamanio yake yanaona kwamba hakuna bandari nyingine ya kuishi mimi isipokuwa nikae kwenye moyo wa huyu, na ataona mambo ya Mwenyezi Mungu ni upuuzi mtupu kabisa, na wale wanaoshughulikia mambo ya Mwenyezi Mungu ni wapuuzi, hawana nao jambo, hawakufanikiwa, hawakusoma wale. Matamanio yake yanapokuwa yanaishi hapo, yanapotulia, yakaona kwamba hapa ndiyo makazi, hakuna kwingine. Wayusaitiru, na halafu matamanio hayo yanakuwa yanamtia pingu kabisa binadamu, yanamteka, kuna kwa kwenda. Ala sulukiyatihi, kwenye mwenendo wake huko, basi yanakuwa amemkamata mtu. Wa tasarrufatihi, na yale mabadiliko yake, vitendo vyake yanakuwa matamanio yamemtia kamba kabisa. Hata umlinganie twende zetu tukakae kitako darasani tusome, anakwambia inshallah niombee dua na mimi, lakini kwengine anakwenda hakuna inshallah huko, huku hana muda, kule anao. Kwenye timu za mipira muda wanao mzuri, lakini kwenye mambo ya Mwenyezi Mungu muda hanao. Tayeb. Wa inna kathira, yamekuwa hayo kwa sababu watu wengi kwa hakika, minan nasi, wengi katika binadamu, la yudilluna, wanapotea kutoroka mmoja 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 kwenye mlima mpevu. Inajipiga mvua tu, unaona huyo uliofuatana naye kapatuka chini, kashuka chini, kaanguka chini, kwa sababu mlima unateleza sana. Mvua inapopiga ile, unapopanda mlima hakuna sehemu za kushikia. Sehemu ambazo zimewekwa zina moto kabisa, ukikamata unakuunguza. Inategemea sasa utakamata au utashuka chini uangamie kwenye shimo la moto. Mlima huu wa kumwogopa Mwenyezi Mungu ni mlima mpevu sana, mlima mzito, mlima mkubwa mno. Yatakiwa uipinde nafsi yako, iifunge, uiambie nafsi ila hilo haliwezi kuwa, mimi siendi unapotaka niende. Unaizuia nafsi yako kabisa, ndipo utaweza kuupanda mlima huu mkubwa sana, mlima ambao unateleza sana. Watu wengi wanatoroka chini, wanaanguka chini kabisa. Kabekwa mtu. Wa inna kathiran minan nasi, na kwa hakika wengi katika binadamu, la yudhilluna, wanapotea biahwaihim, kwa sababu ya matamanio yao. Anatoroka mtu kwenye haki, anamuachilia mbali Mwenyezi Mungu, anamwambia utachukua mwenyewe, mimi hapa nilipofika ndo limit kabisa, wewe na mitume wako ndio basi mtaendelea, ama mimi kwa hakika hapa ndo mwisho wangu. Bighairi ilmi, anafanya hivyo kwa sababu hana mezani, hana utaalamu, hana elimu yoyote ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini inna rabbaka, hakika Mola wako aliye mlezi wako, a'lamu bil mu'tadin, anawajua vizuri wachupaji wa mipaka. Kila anayeanguka kwenye mlima wa kupanda katika kumwabudia Mwenyezi Mungu, inapokuja mvua akaanguka chini, ama huyo kwa hakika Mwenyezi Mungu anamjua vizuri sana, kama alivyosema hayo katika surati Al-An'am aya nambari 119. Kwa leo tuishieni hapa katika nukta ya 4, tutakuja kuondokea darsa ijayo insha Allah. Nukta ya 5 inayosema kwamba
Katika alama ambazo zinawasababisha watu wafuate matamanio yao na waachilie mbali haki ya Mwenyezi Mungu na njia iliyonyooka, akubali mtu kuiangamiza nafsi yake. Tutakuja kuondokea nukta ambayo inasema hubu dunia, kupenda dunia. Tutakuja kuondokea hapo. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wallahu a'lam. Na kabla sijaondoka katika kikao hichi, wale ambao wanahitaji kutoa kopi kitabu wataonana na akhi wetu, shekhi wetu, kipo kitabu watapewa enda kwa kopi ili mtu apate kufaidika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.